Mtu mwingine ameuliza hapa ati yo Ruto ameenda kukopa loan, ati hiyo deni itasaidia Wakenya ama itasaidia nani?
Siwezi mpiga, nilikuwa nataka kumpiga nyuma ya kamera. Huyo mtu ni kama anakutumia watu hapa. Mimi hakuna pale baba anaweza mpeleka. 200 amepatia watu hii.
My friend, nataka kuambia Wakenya ni time yetu sisi kama nylon kukula pesa ya Kenya.
Hakuna pale anaweza mpeleka. Sababu nishamalizana. Huyu ana 200 200.
Wewe unataka pesa gani Ruto aende akope ikusaidie?
200 amepatiwa hapo.
Wewe umesaidia Ruto nini? Sasa hivi nimetoka nyumbani, mvua inanyesha, nimetoka kulima ni kupanda mahindi.
Akikuja Jakarta atampatana tu kwa nyumba.
Wewe uko hapa Jacaranda unaongelesha microphone. Unataka Ruto aende akope loan China ukuje ufungue mdomo hapa Ruto akuletee unga bei rahisi. My friend, ni time yetu sisi kama Wajaluo kukula. Sasa hii Ruto aenda kope loan. Hiyo loan Raila anaenda kung'ang'ania nayo kiti ya nini? Ya Pope. Wewe umekaa hapo unangojea Ruto akuletee. Akuletee nini? Sisi tulisasema hii Kenya tunataka kukula miaka 42, alafu tuwarudishie tena mkule. Miaka 42. Sasa hii ni time yetu. Ruto ende ukope zile deni zenye Gachagua alikuwa anakuomba sijui 10 billion sijui nini. Pea Raila aende kampeni nayo Pope. Tunataka kutoa wa Afrika kwa shida yenye wako. Mapadri wamekaa hapa, mtu ako na 40 years, mtu hajaoa juu ya upope mwenye amekufa. Sasa Raila ameenda kuwa pope. Padri unaoa bibi kumi kumi. Pastor pia au mapadri pia, nyinyi mnafikiri nyinyi ndio binadamu. Hata hao mapadri pia waonje ile kitu mnaonjana. Si ati mtu anakufa na utamu yake. Wacha Ruto aende kope loan China, ape Raila, aende ng'ang'anie kiti ya pope. Ndio mapadri pia waoe bibi kumi kumi. Masisters uolewe. Si ati sister anakaa miaka 50, sister hajawahi olewa. Hiyo ni tabia mbaya. Alafu huyo pope amekufa, yeye ndiye alituletea maneno mengine hapa. Ati sasa padri asioe mwanamke, aoe mwanaume mwenzake. Na yeye naye ako na bibi saba. Hiyo makosa yote Raila anaenda kumailiza. Raila akiingia hapo, padri anaoa wanawake kumi kumi. Sister anaolewa. Hiyo maneno ya kuoa bila kuolewa hatutaki. Kwa hivyo hiyo pesa yenye Ruto ameenda kukopa China, hiyo pesa iko kwa program nani James Mbadi ashapigia hesabu. Raila anafaa kampeni na 100 billion. Kwa hivyo hiyo pesa lazima tukope yote, hata kama ni SGR tutauza. Raila aenda ng'ang'anie kiti ya nini Pope. Hakuna kitu ingine ya kusema ati yo ati mulete pesa hapa. Ruto aende ukope loan, ulete Kenya, upe Raila aende kampeni nayo, uanze kukata watu tax. Wakikuyu wanauza ngandamia hapa, chukua tax. Wakikuyu wanauza cabbage hapa, wanauza miraa, jaba inapita hapa kila siku. Hiyo tax inaenda wapi? Dawa ya mende, sumu ya panya inauzwa hapa. Hiyo hamtaki chukuliwe tax. Mnataka, umejua huyu ni mtu mjinga sana, anatoka nyumbani anakuja hapa mwezi moja na katon ndogo hivi, dawa ya mende, sumu ya panya. Na umejua wote wanakuanga walevi au wenye wanauzanga hiyo dawa. Alafu hata one month hakuna probox. Ruto ende ukope loan, kuja chukua dawa ya mende, sumu ya panya hapa. Lipa hiyo loan. Kwanza ukishakopa hiyo loan, tuweke pochi la biashara. Kila mtu anakuwa analipa 10 bob 10 bob kila siku China. Tunataka kulipa hiyo deni haraka haraka, Raila kuwe pope. Maneno mengine nataka kusema hapa. Nimesikia mtu ameuliza hapa ati yo sijui wakina nani wakina Natembeya wanaungana wanataka kutoa Ruto kwa kiti. My friend, nataka niwaambie kuna TikTok na kuna siasa. Saa hizi vitu naongeanga hizi ni TikTok. Hizi vitu zote tunaongeanga hapo wa Kenya, hizi ni TikTok. Mtu amesimama vizuri anasema ati Matiang'i for president. Mnataka Matiang'i kuwa president, kila kitu itakuwa yellow kwa hii Kenya. Matiang'i anapenda kala ya yellow. Alikuwa tu nini wa polisi. Polisi wakabadilisha uniform. Gari za shule yote ni yellow. Mnataka hata chakula kuwe yellow. Mimi nataka niwaambie hao wenye wanaungana ati watatoa Ruto 2027. My friend, amujui Ruto mwenye mnataka kutoa. Sasa hivi umejua bado nasikia wanapigana na Kibet, Farouk Kibet. Ruto hajawahi wa face head on hivi. Itafika time utasikia mwingine si Mkenya ati huyu Natembeya kumbe si Mkenya, ni Mganda amerudishwa Uganda. Utasikia sijui Gachagua si Mkenya, ni Mkanada, amepelekwa Canada. Amedungwa dawa ya kulala, amelala wiki moja. Huyu sijui Matiang'i, Matiang'i naye mnasema ni president na Matiang'i yuko Germany anafanya kazi yake. Hata hajui kama anafaa kusimama. Mkitaka kujua mnasumbuana hapa Kenya. My friend, zoea sauti ya Ruto na uzoee Raila Amolo Odinga. Wewe uko hapa unapiga ati Ruto must go.
Na sasa nimeona Raila Amolo Odinga asubuhi akijog hivi kwa gym. Raila bado anaye gym. Na ni mtu wa miaka 90. Wewe unasema Ruto must go. Raila anakuendea gym. Itafika time hapa 2027 utakuwa ukionekana tu juu ya gari hivi.
Raila na wale ngeke ngeke hapa. Wako nipe pesa watu. Nataka pesa yangu leo. Ulipewa 5,000, nataka leo.
Bwana dunia kuna maneno Mr. Speaker. Umejua huyo pia si baba ya mtu. Huyo pia ndugu yake mwenye anamfuata anangojea usiku wa manane ajenge ndio nijenge.
Imeenda.
Mwenye unangoja ajenge ndio huyo hapa Jacaranda.
Hata nyumba mabati namshinda kulipa.
My friend, mimi nawaambia hii Kenya msiblame Ruto. Hii Kenya hata wewe sasa upewe kuwe president tu 2 days, utarudishia Ruto peke yako. Sasa wewe ni president unaongoza usiku wa manane. Wewe ni president wa usiku wa manane. Usiku wa manane utamuelezea venye unafanya kazi aelewe. Kwa hivyo hii kazi ni ngumu, si kazi rahisi. Hii kazi ni ngumu. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi.
Kimalizia.
Nataka kusema hivi nikimalizia. Hii Kenya kuna watu wenye tumewapea freedom hii Kenya. Na hao watu wanaleta mchezo hii Kenya. Kwa hivyo wanafaa kuhamishwa. Unapata mtu kama Natembeya. Natembeya tunajua tu si Mkenya, huyu ni Mganda.
Si Uganda.
Lakini sasa hii amekuja kutusumbua hapa.
Hata Sakaja. Hata Sakaja ni Uganda.
Speaker miami ngana. Usiku biuo.
Biuo.
Wewe huo tena.
Biuo.
Ni priority ya leo. Kama sio leo, ni sasa hivi. Asante sana.
Pod ng'ani daduogo.
Na hadi kanye. Kuna wale wakongwe walikuwa wakongwe wakati zilizopendwa, walikuwa wakitunyanyasa. Manake leo tulikuwa na mkongwe baba, na wacha niongee na Raila, baba, obo
Tunachagua watu wawili, mjukuu. Sawa, tumalizie.
baba, nataka kukukosoa leo.
Tumara tuongee watu mjukuu mimi na huyu tumalizie.
Raila Amolo Odinga, Hermani Chondeje. Baba Raila Amolo Odinga, tutakukosoa usiku wa manane, tutakukosoa kulingana na ground. Manake hakuna tiba, hakuna tiba. Leo umekaa unakula hapa leo hii
Kanyo,
umekaa huko unakula na yako. Okay, tumekuwa na mbunge leo katika constituency ya Embakasi na ni president material ambao wanua ni huyu Babu Owino.
Tuombe 200.
Mtu akipinga, kuna juzi mtu anasema huo nani huo alio huo kanya kasari. Ule alikuwa na ngeke ngeke anasema ati babu anafanya kazi na amekuja hapa. Kwa nini unakuchungulia jirani yako? Si ufanye kazi kwa jirani yako huko, ili wakati kuna mtu anataka gavana na maandamano ikitishwa, utabebwa na gari ama utabebwa na gari au utabebwa na gari ama.
Salamia Mtembei Maluku.
Ule anataka gavana Nairobi, lakini alinyenyekea akawachila, alinyenyekea kidogo, aliongo. Sasa maandamano ikianza, tutachungulia gari, ameenda wapi? Yeye ni mlemavu. Wanyonyi, tafadhali wachana na Babu Owino. Timu Wanyonyi, wachana Babu Owino. Wanyonyi, manake babu ni msomi, nimekuwa na Wetangula huko kwa bunge, tumewanyenyekea na tumenyenyekea. Hivi karibuni tunataka haki na ukweli. Kama mmekosa kuungana na tuungane kimoja, kiwaluya, kitakataka zote, unaona, na tutaungana. Tafadhali Babu Owino ndio president.
Ayie kodi ler ni bwana.